Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu mahali popote ulipo unapotufuatilia na kututazama. Tukukaribishe katika kongamano kubwa ambalo Mungu ametupa kama huduma ya Radio Safina katika ukumbi wa Radio Safina. Kongamano ambalo litafanyika kwa siku tatu, tarehe ya 5, tarehe ya 6 na ya 7 ya mwezi wa 12, na ni kongamano ambalo limebeba nguvu ya mgeuko wa kihistoria. Nguvu ya mgeuko wa kihistoria. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna watu ambao tumekaa kwenye aina moja ya maisha kwa muda mrefu, tumekaa kwenye mateso ya ndoa kwa muda mrefu, tumekaa kwenye uchumi wa chini kwa muda mrefu, tumekaa kwenye hali ya kusoma na kutokupata kazi kwa miaka na miaka, tumekaa kwenye ndoa pasipo kupata watoto kwa muda mrefu, yani tumekaa kwenye hali ya madeni kwa muda mrefu au kwenye nyumba za kupanga kwa muda mrefu. Sasa maandiko yanasema kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, neno la Mungu linasema wazi ya kwamba Bwana akaniambia, mlivyozunguka mlima huu yatosha, sasa geukeni upande wa kaskazini. Maandiko yanasema nasi tukageuka. Kwa ni kongamano ambalo limebeba kugeuza ile huzuni iliyo ndani yako kugeuka kwa furaha, ule umaskini kugeuka kwa mafanikio. Na lugha nyepesi ni kwamba tunatoka kwenye hali ya kutokufanikiwa tunaenda kwenye mafanikio yetu, na kwa pamoja tunasema yatosha, yatosha, yatosha. Kukaa nje ya mafanikio yetu sasa yatosha. Tunageuka, tunaelekea Kanani yetu, tunaiendea Kanani yetu, tunaiendea ndoa yetu, tunaendea uchumi mzuri, tunaendea elimu njema, tunaendea mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia tangu kutuweka juu ya uso wa nchi. Kwa tukukaribishe sana, ni kongamano ambalo litafungua maisha yako, nyota yako itarejeshwa, uchumi wako utaponywa, ndoa yako itaponya, na kwa hakika utamuona Bwana katika kila hatua ya maisha yako. Tukukaribishe sana mtu wa Mungu, na Mungu akupe neema ya kujiandaa vizuri. Tukutane tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 12. Lakini Mungu akupe neema ya kufunga pamoja nasi maombi ya siku 21 ili kwamba akaonekane katika maisha yetu kupitia mfungo huu. Mungu akubariki sana.